Jana historia imeandikwa kwa klabu ya Yanga kufuzu hatua ya nusu fainali kwa mara ya kwanza ya michuano ya kombe la shirikisho, lakini pia imeandika historia ya kuwa klabu ya kwanza ya Tanzania kufuzu hatua kubwa ya michuano ya CAF, kwa maana hakuna timu ya Tanzania ambayo ishacheza michuano mikubwa ya CAF Champions League hatua ya nusu fainali na hakuna timu ya Tanzania ambayo imewahi kucheza nusu fainali ya michuano ya CAF Confederation Cup. Hivyo Yanga ndio inaandika historia hiyo, lakini historia hiyo ilitiwa dosari dakika ya 25 ya mchezo kati ya Yanga dhidi ya Rivers United kutokana na taa za uwanja wa Benjamin Mkapa kuzimika kwa takriban dakika 34 kabla ya baadaye mafundi kuhangaika na kurudisha umeme huo na kurudi uwanjani kuendelea na kazi kama kawaida. Viongozi, wadau mbalimbali walichukizwa kubwa tukio hili likijirudia tena ndani ya kipindi kifupi toka lijitokee katika mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda The Cranes wa kuwania kufuzu AFCON ambapo tena taa zilizimika. Baada ya kutokea kwa tatizo hilo, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Pindi Chana amewasimamisha kazi wafanyakazi saba wa uwanja wa Benjamin Mkapa kutokana na majenereta ya uwanja huo kushindwa kufanya kazi katikati ya mechi ya Yanga dhidi ya Rivers United Nigeria na taa kuzimika jana usiku na kufanya mechi isimame kwa takriban dakika 34. Waliosimamishwa kazi ni Salumu Mtumbuka ambaye ni kaimu meneja wa uwanja Benjamin Mkapa, Manyori Juma Kapesa ambaye ni mhandisi umeme wa uwanja Benjamin Mkapa, Twesege Nkupala ambaye ni afisa tawala uwanja Benjamin Mkapa. Katibu mkuu wa wizara hii Saidi Yakub ametekeleza agizo la Dr. Pindi Chana, pia amewasimamisha kazi kupisha uchunguzi wa watumishi wengine wanne ambao ni wana majukumu ya uendeshaji wa uwanja ambao ni Gordon Sajigwa, Mwangamilo, Gabriel Mwesele, January Mboruku na Dr. Christina Lombano. Pamoja na hilo, katibu mkuu Yakubu amemteua Mlinde Maona kuwa kaimu meneja uwanja wa Benjamin Mkapa na uteuzi huo unaanza mara moja kuanzia tarehe 1 Mei 2023, ambapo pia tayari katibu mkuu anawasiliana na wadau wote husika ili mechi zitakazochezwa katika uwanja huo zichezwe wakati wa alasiri jioni badala ya usiku, katika kipindi ambacho wizara inakamilisha taratibu za kupata mzabuni atakayefanya ukarabati mkubwa katika uwanja huo kabla ya kuanza kwa msimu ujao wa ligi na michuano ya kimataifa. Hapa ni Ayo TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Edwin TZA.